Baba, kwa utukufu wako Bwana. Tembea Bwana mahali hapa Bwana, tamalaki mahali hapa Bwana. Kila mmoja wetu Bwana, sitoke kama nilivyokuja, bali neema yako ikapite katikati ya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Amina. Tufungue tenzi namba 23. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenituliza, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ee Bwana, siku ya kuja, hata itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama.
Amina. Twende namba 15. Cha kutumaini
sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu.
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu. Ya kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufungue namba 77. Msalaba
Ani pa Mwokozi, hapo niliomba Mwokozi, akaniokoa mpenzi.
hapo.
Bwana Neno la Mungu na tumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. O, twataka kusema nawe, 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 twataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, twataka kusema nawe, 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 twataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Yesu, sema na mioyo yetu, nawe, nawe, twataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Asante Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na neema yako ya ajabu Bwana. Sifa na utukufu ni vyako Yesu, uweza na nguvu ni vyako Bwana. Tazama watoto wako tuko mbele zako, tunataka kusema na wewe Bwana Yesu kupitia neno lako ambalo Mungu umemwandaa mtumishi wako apate kusema nasi. Bwana, katufungue mioyo yetu, tukale chakula ambacho Mungu umekusudia watoto wako, tupate kula jioni ya leo. Tuko mbele zako Bwana, tuko tayari Bwana kula kile ambacho Bwana umekiandaa. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako. Hata mtumishi wako anaenda kusimama Bwana, kamtumie kama vile utakavyo Bwana, wala si kwa akili zetu wala si uweza wetu, bali ni katika Roho Mtakatifu Bwana. Kaendelee kusema nasi kila jambo leo, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Tukae.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi twende tusikie neno la Mungu ambalo ndilo lenye msaada wa kusaidia mambo mengi. Mwanadamu amepewa nafasi hii kubwa ambazo ni nzuri, akiitumia vizuri sana kama Mungu anavyomuongoza, kila kitu kinakuwa vizuri sana. Bwana asifiwe. Basi kwa pendo la Mungu mshukuru kwa ajili ya kusema neno la Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe peke yako ndiye Mungu uliyekaa mahali pa juu palipoinuka, palipo juu sana kupita vimo vyote. Tunakubariki, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka kuliko vyote. Baba, majira haya Mungu tunakwenda kulisikia neno lako. Naomba nafasi hii Baba Mungu kaseme na kila mmoja ndani ya moyo wake na kumfungua ufahamu na utu wa ndani, ili Baba tukaelewe lile kusudi ulilotukusudia kwa njia ya Yesu mwana wa Mungu ambaye ndiye Bwana Mwokozi wetu, tunainama mbele zake. Amen. Basi leo twende tujifunze na kusikia neno lenye kichwa kinachosema shika sana ulicho nacho. Tujifunze Somo lenye kichwa kinasema shika sana ulicho nacho. Fungua kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 3:11. Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Narudia, Ufunuo wa Yohana 3:11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kati ya eneo ambalo pia lina umuhimu ni la kushika kile ambacho Mungu amekupa. Na neno kushika limeongezwa, sio kushika peke yake. Bwana asifiwe. Shika alafu sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Neno limeweka mkazo na msisitizo pale. Kwa nini? Kwa sababu kinaweza kukuponyoka, kinaweza kukutoka. Kuna tenzi waliimba watu wa sifa Jumapili, sikumbuki ni 100 na ngapi, lakini ilikuwa na maneno mazuri sana. Kwa mahali panasema vumilia, mahali yani inasema umeandaliwa yale mema, yale unayoyataka utakuta kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ina maneno mengi mazuri. Tuko hapa duniani tunapita. Wapendwa, kati ya eneo ambalo ni la muhimu sana pia ni kushika kile ulicho nacho. Wakati napewa neno nilikuwa napewa kwa maulizo ulizo. Nilikuwa kama naulizwa, Yohana, kitu gani kizuri unachokijua wewe katika dunia hii? Niliangaza kweli kweli. Magari hamna, ndege hamna, siki hamna, nikaona vitu vyote hamna. Nikaja kugundua kabla sijaokoka nilikuwa nakionaga kitu kizuri sana, nimekipata, na hicho kitu kisha kipata ni cha thamani mno, ni cha gharama mno, na ni kizuri mno kuliko vitu vyote. Mimi nilikuwa sijui hicho kitu ni kitu gani kabla sijaokoka. Sasa nilipokuja kuokoka nikaja kugundua hicho kitu kizuri sana kuliko vyote ni Yesu Kristo Bwana wetu. Na hicho ndicho nachoambiwa shika sana. Ndani ya moyo wa mtu aliyeokoka yupo Yesu kwa njia ya neno lake. Kanisa, Bwana asifiwe. Yuko Yesu kwa njia ya neno lake. Lile neno ndiyo Yesu Bwana. Neno ni Yesu Kristo Bwana. Na hilo neno ambalo ndiyo Yesu Kristo Bwana, leo anasema shika sana kile ulicho nacho. Usipokishika kikitoweka, kukipata ni kama hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ukishapewa Kina mwongozo wa namna unavyotakiwa kukishika. Usipofuatana ule mwongozo ambao unakuongoza utakavyotakiwa kukishika, maanake kikikuponyoka ndio basi tena. Dunia haijui kuwa inahitaji nini, haielewi. Kwani wakati wa Nuhu wale watu wangejua walikuwa wanahitaji maneno ya Nuhu kuliko kitu kingine, wangemdharau, wangempuuza, wangemwona hana maana. Ndivyo dunia inavyofanya makosa leo. Kama dunia ingegundua wokovu ni kitu kizuri kuliko vitu vyote, makanisa, viwanja visingeuzwa, vingetolewa bure. Nawaambia ukweli, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania viwanja vya makanisa ingetoa bure. Kwa nini? Kwa sababu mahali linapohubiriwa neno ambayo ni Yesu, nataka nikwambie mwanadamu, hapo mahali sipo pa kawaida, sio eneo la kawaida hilo, asikudanganye mtu. Eneo linalohubiriwa neno la Mungu kwa njia ya Yesu sio eneo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hapo pana kitu cha maisha ya wanadamu ya sasa na yajayo na ya milele. Ni mahali pa kawaida hapo? Hata ungepewa kitu gani kitafika mwisho, lakini maneno ya Yesu haya, yani ya milele. Vyote vina mwisho. Kuzaa kuna mwisho, kuolewa kuna mwisho, kuoa kuna mwisho, kusoma kuna mwisho, chochote, hata ukiwa kufanya biashara kuna mwisho. Kusiko na mwisho ni neno la Mungu lililo katika Yesu mwana wa Mungu peke yake. Hadi kulewa kuna mwisho, na uchawi una mwisho, uzinzi una mwisho, vyote vina mwisho. Kisicho na mwisho ni neno ambalo ni Yesu Kristo Bwana peke yake. Wanadamu wengi hawajui, ulimwengu haujui. Wanadamu wanazaliwa duniani hawajui wanachokihitaji. Watu wanakihitaji kitu kimoja, wanalihitaji neno ambayo ni Yesu Kristo Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Manake neno ndilo linalombadilisha mwanadamu, linamtoa mahali pa hatia, linamsamehe dhambi, linamtoa kwenye vifungo, linamfungua. Lenyewe limesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Mwanadamu anapumzishwa kwa njia ya neno ambalo ni Yesu. Yesu ndiyo neno, usio ukadanganywa. Dini haimpumzishi mtu. Watu wana dini bado ni wachawi. Ni wenyewe si mnajua? Kwani sisi wenyewe tulikuwa na dini zetu? Tulikuwa na dini. Tuna dini wachawi, tuna dini walevi, tuna dini wazinzi, tuna dini tunakula watoto wa watu, tuna dini tunakunywa damu. Jamani, hayo ndio maisha. Una dini unazini na mume wa mtu, una dini unazini na mke wa mtu, una dini unabaka, una dini unalawiti. Hata hao wanaoitwa sijui mashoga wana dini. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Lakini hivyo vyote vina mwisho. Hizo dini hazijawasaidia. Chenye msaada ni neno linalobadilisha mtu kutoka kwenye usenge anakuja kwenye ufalme wa Mungu. Mwanamke anatoka kwenye Usagaji anageuzwa anakuwa mke wa mchungaji. Kanisa, haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Likijana lilikuwa lishoga, linatoka kuwa lishoga, linakuwa lipiga vyombo la kanisa, linajaa Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana asifiwe. Nani anafanya kazi hizo? Sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefanya kazi hiyo ni Yesu Kristo, Bwana ndiye neno. Tuache kudanganyana, tuambizane ukweli. Usifikiri Mungu anapenda watu waangamie. Mungu hapendi, ila kasema hivi, hapendi hata mmoja apotee, bali wote waifikirie toba. Wote waifikirie nini? Toba. Si yeye aliyeiponya Ninawi yote? Si baada ya toba nini kilienda kwao? Ninawi walipelekewa nini? Ngano, mahindi, makatapila, mafuta, mafuta ya upako. Walipelekewa nini? Wanajeshi, Umoja wa Kimataifa. Walipelekewa nini? Misaada. Alipeleka mwinjilisti anaitwa Yona, alilipeleka neno. Wale watu wa Ninawi wakalisadiki, wakatubu kwa maombi, nchi zima Ninawi. Mungu wa pekee na wa kweli akasikia, akasamehe Ninawi yote. Kanisa, unanielewa? Ndiyo kazi ya neno. Usikubali, dunia haiwezi kuwa salama nje ya neno. Pasipo neno dunia haiko salama. Fanya ufanyavyo, neno lisipokuwepo ndani yako, nataka nikwambie unachofanya ni 0 plus 0. Sasa linaporudi kwetu linasema hivi, 11 huo Ufunuo, linarudi kwetu, linarudi kwa watu wake. Sasa linasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Umepaona hapo? Neno leo ndakupanulia ili ujue. Neno ni kama kitu ambacho hakionekani, lakini nataka nikushuhudie, neno ni kitu kinachoonekana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Subiri kupeleke mahali upaone, ndio utajua, ndio utajua. Twende kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya. Wewe fungua tu Isaya, nitakwambia mstari. Nataka nikuonyeshe neno jinsi linavyofanya kazi. Anasema hivi, anaanza kusema mstari wa 55, Isaya 55. Anaanza mstari wa 11, anasema hivi, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno kikiwa si kitu kinatumwa, utatuma hewa eh? Kanisa, mnanielewa? Nani aliyeenda kwa mwanamwali Mariamu? Aliyeenda, aliyetumwa na Mungu kwa mwanamwali anaitwa Bikira Mariamu alikuwa ni nani? Alikuwa ni malaika. Kumbe neno nacho ni kiumbe. Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo kumbe neno ni kitu halisi. Watu waliokoka mimi nawashangaa sana. Linakuja duniani, linaongea, limevaa mwili, Umesemaje? Linasema mimi ndio neno. Tafuta ishara na maajabu yote ambayo neno lilifanya. Lilipokuja, lilipokuwa limevaa mwili, lilifanya vyote. Kanisa, unanielewa? Usishangae linaposema ulishike, ulishike sana, manake lina macho, lina miguu, lina masikio, lina mdomo, lina pua, lina mkono. I'm talking about the word of God. Kanisa, Bwana asifiwe. Neno la Mungu naongelea, siongelee kitu kingine. Neno anasema lile wewe unachoangalia, unaangalia maandiko. Ukiangalia maandiko utakuwa mtu ambaye huna maarifa. Angalia neno linasema nini, achana na maandiko, liangalie neno. Maandiko yanageuzwa linakuwa neno. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na kuangalisha upate kufahamu. Linaposema nishike sana, linaongelea manake uwe close, manake uwe pamoja nalo sana. Usitoe maamuzi bila neno, usifunge na kuomba bila neno, usiende safari bila neno kusema ndio, usimtembelee mjomba shangazi bila neno. Ukienda bila neno utaona mwenyewe. Usifungue biashara bila neno, lazima urudi. Si alijasema kanisa? Si alijasema? Hey, usiende kujenga nyumba kama neno halijasema. Kanisa, Bwana asifiwe. Usinunue gari kama neno halijasema. Neno liseme. Kanisa, unanielewa? Maana yake hili neno unapoambiwa lishike sana, yaani usiliache, maana yake lenyewe ndio maisha yako. Neno ndio uzima, neno ndio maarifa, neno ni ufunguo. Na washangaa kweli wanadamu, na hasa waliookoka, wanaotembea bila neno, wakisubiri maombi, maombi bila neno. Hata wale wa maombaji wako machela. Sio ile kule hospitali kule kwa wale watu mahututi kunaitwaje? ICU. Mochwari amekufa. Sema mochwari kule kuna maiti kule. Kule hamki forever more. ICU yani manake anakaribia kuondoka. Yani yule mlango wa huko ulikosema huko wapi? Wapi kule kwa maiti? Mlango wa mochwari unakuwa kama karibu yake ule ufahamu. Ndio ICU. Manake waombaji wasiokuwa na neno wako ICU, wanapumulia gesi. Kanisa ambalo halina neno linapumulia gesi. Familia ambayo haina neno inapumulia gesi. Pasipo neno haiwezekani, haiwezekani. Biblia imekataa. Sasa inaposema shika sana ulicho nacho, Mungu ana maana gani? Ana maana kwenye hii dunia, moja ya kitu unatakiwa uwe makini nacho. Tena namshukuru Mungu kwa lugha aliyotumia. Tena pana lugha mbili, pana lugha hii ndio mimi naipenda sana. Wakati ile jeneza nalishusha kule, nilikuwa namfurahia Mungu kwamba ulinipa akili za kutokuwa na uwingi. Jenereta la kushusha watu wawili walioshiba vizuri nimelishusha peke yangu. Kwa nini? Nilipewa ufahamu na Bwana, wekea matairi. Watu wawai wasiwai, utalishusha wewe peke yako. Nimelishusha. Tena mama alikuwa amekaa pale amepumzika, amenyoosha miguu. Mimi huko ndo nimeng'ang'ana na niendesha hivi na limeshuka pale. Kwa nini? Nimepewa ufahamu, nimeutumia. Sasa wewe ufahamu nikiutumia ndio nagundua haya matairi madogo. Nataka niweke matairi mengi makubwa.
Niwe naliendesha kama toroli sasa. Yaani matairi kama kile vile vibaskeli vya wapi? Hospitalini, si unajua vile vitanda wanasukumaga vile yale matairi kwa ajili ya kutembelea huko. Sijui ndo wenda huko tunapoelekea ndio itakavyokuwa. Yaani huko kama lile nani liki nani, haleluya. Maana lile linakuja. Sio kwamba haliji, linakuja. Lakini neno linaposema fanya, usianze kuuliza hivi limesemaje vile? Lenyewe limemaliza. Bwana asifiwe. Linasubiri nini? Utendaji. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sio, yani na kutolea vitu halisi, yani anavyofanya Mungu kwa sehemu ya ufahamu wetu. Tunapotumia ule ufahamu unazaa kitu kizuri. Unapouacha ule ufahamu Mungu anaokuongoza kwa neno lake, unalifanya neno lisilete kitu kingine kipya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kimfano, Mungu amekutumia, umetoa unabii mara moja. Ukisema sitaki kutabiri tena, maana yake hutaki kujua kitu kingine tena. Haijalishi imekuja shoti, umeme chini na nini, mafua, makamasi imekutoka na mate, wewe hiyo usiangalie. Sema nataka na lingine tena. Lije. Kanisa, mnanielewa? Ili upate maarifa zaidi. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu neno ndio maarifa. Wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu. Maarifa sio hela. Hela kama ulikuwa hujui, wasio na maarifa ndio wanazo wengi. Alafu wale wenye hela wanawaburuza wenye maarifa. Kwa nafikiri wasomi ndio wana hela. Msomi hana hela. Mungu mzuri. Mungu. Msomi anaburuzwa na mtu ambaye hajasoma. Maana msomi akisoma akawa na hela anakuwa na kiburi. Sasa dawa ya msomi anaburuzwa na wa darasa la saba. Yaani mwenye degree, alafu anaenda kusema bosi, bosi za asubuhi bosi. Umevaaje? Ngoja bosi. Bosi. Bosi wewe. Bosi hapo kidogo kama unasemaje? Bosi. Linaanza kupotea na alikuwa ameenda nalo. Nini? Bosi kaanza kumwangalia kwanza alivyo. Kupona kuja hapa minguo imetoka toka. Bosi takuchomekee. Nani wewe mfanyakazi takuchomekee. Anaanza kuuliza wale kule
Bosi, bosi pale.
Nani anayemuuliza? Nakwambia ukweli. Matajiri wengi hawajasoma. Ndivyo Mungu alivyo. Sasa ona mambo ya maajabu. Hadi wachungaji wengi hawana elimu. Ila kitu walichonacho akina Petro ndio anamwambia yule jamaa amekaa pale. Yule amekaa pale kiwete. Petro na Yohana wanafika pale, wanamwambia yule kiwete katoa macho sasa, yes, hawa si watumishi wa Bwana ndio watalipa misadaka ya kutosha. Kwa hiyo huko hatuko huko. Hapa hakuna sadaka wala dhahabu. Sasa sikiliza, tulichonacho leo tunakupa. Kwa jina la Yesu wanavyo tena wakakamata, simama, akasimama, akapata muujiza zaidi ya fedha na dhahabu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaongea kitu gani? Neno ni zaidi ya fedha, neno ni zaidi ya dhahabu, neno ni zaidi ya utawala, ni zaidi ya kitu chochote kinachotisha. Neno ni kila kitu.
Rahisi, kutumiwa na mapepo ni rahisi. Kuna kiongozi mmoja alienda mkoa fulani, wakamlaza makaburini. Si mkoa gani ule, unakumbuka eh? Anatoka kwenye makaburi na bukta ndani kachupi, hana nguo zote, hana viatu, anakimbia anarudi kwake. Alikuwa hana nini? Hana neno. Sasa Biblia inaposema shika sana ulicho nacho, sikiliza mpendwa, maana yake ni hivi: Mungu anapotaka kufanya kitu chochote, cha kwanza anaangalia nani analo neno langu. Ndio maana unasikia wakati wa gharika Mungu aliwachukia wanadamu wote. Alipofika kwenye familia ya mtu mmoja anaitwa Nuhu, Mungu akasema Nuhu akapata neema machoni pake, maanake mbele zake. Ndani yule mtu alikuwa na neno. Kanisa, unanielewa? Kwenda Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, Mungu alitaka kuchoma yote, lakini akafika kwenye familia ya Lutu ambaye Ibrahimu alikuwa si baba yake mkubwa. Lutu alikuwa na neno ndani, yeye peke yake na familia yake ndio akaambiwa nenda. Mungu, nataka nikwambie, analiangalia neno lake tu, analiangalia neno lako tu. Utasema Mungu katili, aliua wenye mimba. Unafikiri wenye mimba hawakuwepo? Kulikuwa kuna mishoga ya kutosha mule ndani na misagaji na mizinzi na milevi, mimba hazikuwepo? Wanaonyonyesha hakuwepo? Aliwaponya wangapi wakati wa Sodoma na Gomora? Kanisa, unanielewa? Ina maana hawakuwa na neno. Watoto hawakuwepo? Aliwasama, aliwachoma wote. Tatizo nini? Hawakuwa na neno. Ndio maana anasema shika sana ulicho nacho. Kwa nini? Ukikiacha ukaanza kuona ulimwengu ndio mzuri, bali neno ni kitu cha kawaida, umepata hasara, tena hasara kubwa kuliko hasara sio kuuziwa kitu gani, kwa sababu neno ndio limebeba vyote. Kati ya vitu vya thamani duniani ni neno la Mungu. Kwa nini? Twende uone. Fungua Yohana 1. Fungua Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1, nikuonyeshe thamani ya neno inayopita hela, manini, majumba, magari, mandege, matrekta, si madudu gani. Yohana 1 mstari wa 3 unasema vyote vilifanyika kwa huyo, pana nukta na koma, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa neno la Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Pasipo neno hamna. Angalia wanadamu wanavyojitaabisha nje ya neno. Haya, kimfano Mungu amekasirika, anataka kuleta kama wakati wa Nuhu. Wangapi watakuwa chakula cha kunguru? Kunguru alipokuwa wa roho watakula mpaka wajitapikie mizoga ya binadamu. Kwa nini? Wengi hawana neno, hata wanapolisikia hawaelewi kinaongelewa nini. Tena napita tumechanganyikiwa, walokole wamechanganyikiwa, lakini kwenye vilabu vya ugimbi na pombe wanaona wao wako salama. Mpendwa, Mungu anaposema shika sana, anajua kinakuja nini, anaelewa. Maandiko yameweka wazi, vyote vilifanyika kwa Vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakikufanyika chochote. Ndiyo maandiko ya pale juu yananiambia hivyo. Sasa naposema wewe ushike sana ulicho nacho, ushike sana neno ulio nalo, usikubali likaponyoka, maana likitoka halina mbadala. Yaani neno halina mbadala, halina mdogo wake, halina jirani, halina kingine, lenyewe ni lenyewe tu, ni la kwanza hilo hilo, ni la mwisho hilo hilo. Hapa ndipo mahali pa muhimu sana pa kulishika. Usikubali mazingira yakuyumbishe ukalikosa neno. Sijui ulimwengu ukakufanyaje ukalikosa neno. Usikubali. Hakuna eneo la hatari kama hili. Hili eneo ni la hatari. Kwa nini? Wanaoambiwa shika sana ulicho nacho kwenye kile kitabu sio wapagani, sio walevi, sio wachawi, sio wazinzi, sio watu wa dini. Linaambiwa kanisa. Linaambiwa nini? Kanisa ndo linaambiwa shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa sababu yake. Sasa kwa nini nilikupeleka kitabu kile cha Isaya kinachosema neno langu lililotoka kinywani mwangu halitanirudia bure, litatimiza mambo yale niliyolituma. Nilikuwa nakupeleka kwa ajili ya mambo gani? Kwa ajili ya nini? Kukuonyesha neno ni kiumbe halisi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yangu nini? Kwamba anaposema ushike sana, maana yake likitoka, lisipokuwa na wewe, saa anayokuja si kana kwamba eti atakuangalia kwa sura nyingine. Lenyewe ndilo linalokubadilisha ili ufanane naye. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa nalo, hata kama ulikuwa ndani ya makanisa ya wokovu, haubadilishi kwa sababu halimo ndani. Linakubadilishaje sasa? Unaondokaje sasa? Unaenda wapi? Maana halimo. Kwa hiyo ambalo anasema neno langu ambalo nimelituma litafanikiwa. Yale mambo nilolituma nake linaagizwa, likitoka kule. Sasa anaposema ushike sana, sikiliza nikwambie. Anaposema ushike sana, anasema mama hivi, ana mama hivi. Wewe usipoliamini, ukilikataa, sikiliza nikwambie, ukilikataa linaenda kumtafuta mtu mwingine. Linaenda kumtafuta mtu gani? Linaenda kumtafuta mtu mwingine. Sasa sikiliza nikwambie, hii mambo ya neno ni mambo ya ajabu sana. Wayahudi neno likaja likageuka likawa mwili, likaanza kuongea nao. Siku ya kwanza, kwa mara ya kwanza, Wayahudi neno linaongea madhabahuni, hekaluni, linawaambia yale ambayo yaliandikwa kwenye maandiko, Torati na Zaburi na manabii yametimia. Wayahudi wakasema haiwezekani, ina maana wewe ndio Masihi, wewe ndio Kristo Bwana. Wakalikamata neno, eti wanaenda kulitupa neno ambalo limewaumba mpaka wao, eti wanaenda kulitupa wapi? Kwenye kikorongo, sijui.
Inaitwaje? Korongo gani? Neno likabonyeza tu akili zao, ngeje wamefika pale hivi, mlikuja kufanyaje? Neno likatoka pale, napita katikati yao. Baadaye neno limeshaanza kazi nyingine huko. Tulikuwa tunakuja kulitupa neno. Neno la ajabu. Sasa wewe unapoelekezwa lishike, usipolishika linatoka kwako. Likitoka kwako, kwenye kile kitabu cha Isaya linaenda kumtafuta Msomalia, mwanamke anachunga kondoo na punda za baba yake. Kule kule linaongea naye kama lilivyoongea na Musa. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Linaenda kujionyesha kwa matendo ya ajabu kwa mwanamke anayechunga punda na kondoo za baba yake. Wapi? Somalia. Nani anasema? Lakini nani ameliacha? Wewe. Sasa Wayahudi kile kitendo cha kulikataa neno mpaka mwisho, walitoa uhalali wa mataifa mengine neno lije. Kwa nini? Mungu alitaka Wayahudi peke yao ndio wawe wachungaji wa dunia yote. Wakasema hatuna shida na hilo neno, hata bila neno tutasurvive. Neno likasema, mmekataa kazi yangu, mmekataa. Sasa linaondoka neno kwenu, alafu nalipeleka kwa watu wengine. Anaposema lishike sana hilo neno, maana yake usije ukaruhusu likatoka likaenda kwenye taifa lingine, likaenda kwa mtu mwingine. Hivi nahubiri hapa, kuna mtu anakula majalalani, hana neno. Hivi nahubiri hapa, kuna mtu wanataka mgeuze msukule, pengine ndugu zake au wachawi. Kwa nini? Hana neno. Wewe uko hapa unalisikia, unaona la kawaida, likikuponyoka, likikuponyoka. Alafu nataka nikupe siri, neno la Mungu ili ambalo nalihubiri hapa likija likakutoka, halijawahi kurudi, halijawahi. Yaani likawa linakuonya, acha hiki, acha hiki, acha, nitatoka. Usipokubali likatoka, halirudi. Walio wengi wamebaki kwenye hizo dini, wengine walikuwa na neno. Kilichotokea nini? Waliingiza vitu vingine ambavyo halichangamani neno, halichangamani na hivyo vitu, neno likatoka. Lilipotoka lile neno halikurudi, na hata ungefanya nini. Yaani mimi mwenyewe nina watu ambao wengine walikuwa hapa, walipoingiza mambo yao, neno limetoka, halijarudi mpaka tunavyoongea. Na kufa hajafa. Kwa nafikiri kuja hapa hawataki, wanataka sana, lakini tatizo ni nini? Neno. Yaani natakiwa, unachotakiwa kuwa makini. Neno nataka nini? Kuwa makini na neno. Neno nataka nini? Neno linanikataza nini? Usijiendeshe, usijiongoze. Mpendwa, nakwambia ukweli, usijiongoze, usijiendeshe, likuongoze neno, likuendeshe. Kanisa, nielewa nachoongea? Maana amesema kwenye ule mstari, neno lililotoka kinywani mwangu halitanirudia bure, halijawahi kurudi mbinguni, litatimiza mambo yale nililolituma.
Ukikataa kuwa mwanasifa au mwanakwaya au si mwana nini hapa, likitoka linaenda kutafuta mtu wa kanisa lingine, linaweka moto wa kuimba, linaweka moto wa kusifu. Nawaambia ukweli, nasema ukweli, halijawahi kurudi bure, lazima litatimiza. Linarudi nasema kuliko nituma tayari, huyu alitia kiburi nikampa neno. Neno la Mungu. Wapendwa, usikubali, usije ukakubali hicho kitu. Yaani hata ungepita kwenye wimbi la namna gani, lakini nataka nikushuhudie, ili mradi una neno ndani yako, vumilia.
Amina.
Nakwambia ukweli, kula hata ugali kwa picha ya samaki, tukanwa, bezwa, angalia ndani yako na nini. Huyu naye anayeongea hapa katukanwa huku vizuri, yaani nanangwa kweli kweli. Nini? Napita mahali nionekane nitafaa. Yaani neno unaingia kwenye nyumba, wewe unaonekana ni zaidi ya usigeli, zaidi ya usiboi. Yaani mke wako ni usigeli, ni zaidi ya usigeli, na wewe mwanaume ni zaidi ya usiboi. Mnapita kwenye mchujo wa neno liwachuje. Yaani linakupitisha kwenye maisha fulani ambayo ya levo ya chini. Yaani hata kiberiti unakosa. Umeona levo hiyo? Kiberiti unakosa. Hata wa kumwomba unapiga mahesabu, ni muombe nani sasa? Muombe nani? Yaani kiberiti unaweza kuomba si nyumba ngapi si? Maana dukani huna uhakika kupata shilingi 100, huna uhakika kuipata. Kama na mtoto anapita, yaani anaenda shule, hata 100 hamna na haulizi. Kwani yeye haoni mazingira? Kanisa unanielewa? Lakini ukiwa na neno unaumia ndani kwa ndani, unatamani ungefanya kitu kwa yule mtu, lakini huna neno, limekubinya mahali, limekukamata ili upite. Kanisa unanielewa ninavyoongea? Ili upite kwenye mlango, anaposema piteni kwenye mlango ulio mwembamba, ni neno hilo, ni maisha, lazima ukubali. Usione tu ukafikiri huduma hii ni uyoga. Sio uyoga, ni mti ambao umepitia misukosuko ya kutosha, na bado tunaendelea. Sio kwamba ndio tumevuka ndio tumemaliza, tunaishi. Kanisa unanielewa? Na kueleza uhalisia, pakunangwa watakunanga kweli kweli, pakukusimanga watakusimanga, lakini nimesema shika sana ulicho nacho. Wengine mkisema tu mara mbili na tatu tayari umerudi nyuma. Mimi yani mimi basi. Mpendwa, mpendwa wangu, mpendwa wangu, achana na hiyo hali, achana kabisa. Yaani hata mahali hujakosea unaambiwa umekosea, mahali hujaiba unaambiwa wewe jinsi. Mtaa mzima unapitishwa daftari. Tena una wewe andika hapa lile libubile jinsi limeiba mahindi. Nye wewe nimekwambia yule mwizi. Unatafutiwa kesi ya bandia. Nini? Linatafutwa neno kanisa, lazima uelewe. Neno likitoka, wale wanaosema wewe mwizi wote wanasema wewe sio mwizi, kwenda, lakini umekufa. Neno likitoka umekufa. Yaani ukishirikiana nao tu kule wanakotaka, wewe umekufa. Na ndicho Kuwa salama. Hautakuwa salama kama ni mtu wa kujipendekeza kwa watu ambao hawana neno. Usijipendekeze. Kanisa, mnanielewa? Ndio maana wanafunzi wa Yesu mahali pa kupigwa walipigwa kwenye makalio mboko za kutosha. Paulo alihesabu vile viboko alivyo, amesema nimepigwa viboko 100 kasoro kimoja. Maanake walimkandamiza viboko mingapi? 99. Ina maana akichomeka akienda huku anashuka, lala chini, lala chini, wewe kwenda wazimu, lala chini, kamata, wanatandika. Si unajua viboko wanavyompiga mtu mzima, kama anapiga yaani mufimbo kutosha. Alikuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine Paulo walipiga mpaka nini uhai, yaani walipiga mpaka kazirai kabisa, kama wakaona tumeshaua tayari, huyo amekufa. Wanaondoka, uhai unamrudia, maumivu yapo, anajikung'uta, anaambiwa endelea hii, endelea kuhubiri. Anahubiri, Yesu ni Bwana, anawapenda sana, Mungu awabariki, yuko anachechemea, kakandamizwa. Shika ulicho nacho ndugu, kikakutoka hicho. Hey. Haya, twende Ufunuo 1 mstari wa 3. Ufunuo 1 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: heri asomaye na wao wayashikao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Umeona, wanaosoma na kuyashika maneno yaliyoandikwa humo. Kushika ndiko kupata msaada. Unapomwombea mtu asiye na neno, unafanya kazi mara mbili. Lazima kwanza umfundishe awe na neno ndani, la sivyo uwe na nguvu mara mbili, yaani aone kwake kama muujiza. Kwa muujiza umweke pale. Kama na mapepo yanaanza kupigana na wewe kwanza, maana yeye si chombo. Yaani yeye kama mchawi amekuja mchawi kama kukuangia wewe. Sasa wewe una neno, unaanza kupambana naye kwanza wewe, alafu baadaye ndio unamfundisha, ndio unamfungua yeye. Sio jambo la kawaida. Usipokuwa na neno huwezi. Niwaambie ukweli, watu wengi wanafikiri baadhi ya tabia na mazingira fulani hayawezekani kuyaacha. Ukiwa na neno, chochote unaweza kukiacha. Wazinzi wengi wanafikiri hawawezi kuacha uzinzi. Eti wanasema uzinzi ni kitu kigumu sana. Uzinzi si dhambi, sawa na uongo? Kwani muongo sameunganishwa kwenye fungu la wazinzi? Mchawi sameunganishwa pale? Mwabudu sanamu sameunganishwa pale? Lakini chenye uwezo wa kufanya uache uzinzi, uache ulevi, uache uchawi ni neno peke yake. Neno ndilo lenye uwezo, yaani neno ndio kiboko cha uzinzi, cha uchawi, cha ibada ya masanamu, cha uganga, cha mambo yote ya kishirikina, ni neno peke yake. Ukilipata likiingia, linapiga uchawi wote, linaondoa uzinzi wote. Yaani neno peke yake, ile roho ya fisi, nataka nikwambie, inageuzwa Yaani nyama tangu ulipoziacha fisi hali. Kwa nini fisi kakumbana na neno? Akishapata neno fisi, uroho wa nyama wote unaondoka. Lakini ni neno peke yake lenye kubadilisha mawazo mabaya yanaondoka kwa njia ya neno. Lakini Bwana wakati ananipa ujumbe huu alikuwa na maana kubwa sana ya rohoni, na maana kubwa ya rohoni alikuwa anasema neno langu mtu likimwacha, lugha yangu kwamba halitanirudia bure, linaenda kumtafuta mtu ambaye hajaokoka, linamwokoa. Sasa angalia, kimfano wewe unaweza uko hapa, mshirika wa hapa, neno linataka uende linavyotaka lenyewe, wewe utaki. Sasa sikiliza nikwambie, fungua Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5 kuonyesha kitu. Nasema hivi, mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Sikiliza nikwambie, usipokubali kwenda sawasawa na neno linavyosema, anavyosema kinara, Mungu mwenye lile neno anakuja kuliondoa neno lake kwako. Akilitoa kwako, anamtafuta mtu ambaye afidie. Ndio ile asakaitwa nini? Yuko pale government, hospitali ya taifa ya mkoa, ameumwa siku nyingi, yuko pale ICU, si ndio? Anapumulia gesi, neno linakuja linaingia kwake, tena linaingia kwa njia ya mhubiri alikuwa anapita pale, anaita leo, hata kuongea hawezi. Mhubiri kashika Biblia kama hii, anamwona, anamwambia nini? Anaenda mhubiri anasema nini? Anaandika niongoze sala tu. Neno limeshafika pale, anaongoza sala ya toba, anakufa mbinguni. Wewe ambaye lilianza na wewe muda mrefu, umebaki duniani mkopo mtupu, hakuna kitu, umetembea muda mrefu. Linakuja wapi? Usije ukawa mhubiri wa kuwahubiri wenzako wanaingia mbinguni, alafu wewe ukawa mtu wa kukataliwa. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Kwa nini unakataliwa? Umepingana na neno, na ukipingana neno lenyewe lazima litoke. Sasa nasema hapa nakuja kukitwaa. Na hili ni kanisa linaitwa ni kanisa gani? Kwa malaika kanisa la Efeso. Kanisa lenyewe, neno kutubu ni kubadilika, ni kuacha njia ambayo neno linakataza, unaacha. Bwana asifiwe. Ile njia unaiacha. Unapoiacha ile njia, unaonyesha wewe umekubali neno likuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ulifuata linavyosema. Tuliliuliza muda wetu wa kutumika tayari, likasema ndio. Tukatafuta mahali Dar es Salaam kutumika, likasema mimi sijawaitia Dar es Salaam, mjiandae kutoka. Si unaelewa navyoongea? Nataka nikwambie, usipokubali kulifuata neno kama linavyosema, likatolewa kwako likapelekwa mtu mwingine, tafuta lia utakavyolia, halijawahi kurudi, halijawahi. Linapenda yule anayelikubali, anayeliamini, ambaye moyo wake umetairiwa kwa tohara isiyo ya mikono, kwa tohara ya rohoni. Linamkubali mtu huyo, limuongoze kama linavyosema, kaa chini, kaa chini, simama, simama. Neno ni zaidi ya amri za kijeshi, ni zaidi. Likisema acha, acha, omba, omba, halinaga maswali neno, no question. Likisema ndio, ndio. Likisema ondoka, ondoka. Acha, acha. Rudi, rudi. Yaani lenyewe likisema limesema. Wana wa Israeli pale jangwani walikuwa wanashindana neno, wakishindana linasema wageuza warudi huku, wengine wanakwambia "Ah, Kanaani ni huku, mbona neno limesema geuka huku, si tunaenda huku, nenda ukafe uone." Na kukandamizwa na kuambia huko bakora utakoma. Kwa hiyo wapendwa, hakuna eneo baya kama hili. Unatumika miaka mingi, unajitoa miaka mingi, lakini kwa kadri unavyoendelea unakuwa na ugumu wa moyo wa kujitakia unayoyataka wewe. Neno linakwambia badilika, hutaki; acha, hutaki. Hilo eneo sio zuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo sio zuri. Dawa yake iko wapi? Dawa yake ipo kwenye mstari, ni kutubu na kugeuka na kuacha njia mbaya na kulifuata kama linavyosema, pakuacha unaacha. Lenyewe linajua, linajua, na kuna vitu vingine linafanya halikupi majibu, sio wakati ule. Kanisa, unanielewa navyoongea? Kwa hiyo angalia sana mwenendo wako na neno. Je, umelitunza? Hakuna itilafu? Hampingani pingani? Limeutawala moyo wako kweli, au kuna kingine kimeinuka ndio kinatawala? Mathayo 5:11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Umeona mapito ya neno hilo? Yaani Yesu alikitamka kwamba ni lazima upite humo, utashutumiwa, utanenewa kila neno baya kwa uongo. Yaani watu watajipanga kwa uongo wa kushutumu kwa ajili.
Neno. Wewe unataka wakufurahiaje tu, wakupendege tu, hakuna hicho kitu. Hawawezi wakakupenda, hawawezi wakakufurahia, haiwezekani. Yaani kama ni mama ndio na watoto wakubwa wanakuona wewe umechanganyikiwa, kwa sababu wao wanaipenda dunia, wewe dunia huipendi. Wao wanapenda ulevi na dhambi na uzinzi, wewe hupendi. Lazima mtapigana. Kwa hiyo salama ni kulishika. Ndio ujumbe wangu ulivyo. Shika sana, yaani sio shika kidogo, shika sana. Kwa nini? Na neno wakati napewa aliniambia hivi, neno linakaa moyoni. Neno linakaa wapi? Linakaa moyoni. Na huko moyoni tumeagizwa nini? Moyoni tumeagizwa hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka, nimeliweka moyoni. Hey! Moyoni mwako weka neno. Ukiweka neno, dhambi ni sawa na wale wadudu wa porini wale wanaitwaje wale? Wadudu fulani hivi wako porini huko, ndio maisha yao. Na wewe binadamu, yaani dhambi inakuwa namna hiyo, maanake ni mashariki na magharibi. Dhambi na neno havikai pamoja. Dhambi na uzinzi havikai, yani uzinzi, yani dhambi si uzinzi, sijui uchawi, sijui kufanya mambo gani, na neno havikai pamoja. Neno lipo kivyake, uchawi upo kivyake, dhambi iko kivyake, neno lipo kivyake. Neno kama linaenda Isakalilo, dhambi inaenda Iringa mjini, yaani hawawezi kwenda pamoja. Maanake ni mashariki na magharibi. Neno kama linaenda Dodoma, dhambi inaenda Mbeya, hawezi kukutana hao. Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo ndani ya moyo kuna neno moja tu, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Zuio la dhambi ni neno. Kijana, ukitaka uache dhambi, weka neno uone. Yaani utaona dhambi hata ingejipitisha, yaani ivae itakavyovaa, wewe unaona ni uchafu, ni uharibifu. Ndani una neno. Yaani uponyaji wa mama aweke neno, umbea haupo. Kila kitaka kuongea umbea, linaongea wewe umbea. Hey. Hey. Naongea ukweli. Huwezi kumteta mtu ukiwa na neno. Ukiwa huna neno, hata kama unasali kwa mchungaji Yohana, utakuwa mbea. Utawasema tu wenzako, kimama kile, Si neno halipo, lakini neno likiwepo, yule naomsema ni sawa na wewe mwenyewe. Utakubali kujisema mwenyewe? Utasema hivi mimi nilivyo niko vibaya hivi mimi, utajisema hivyo? Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo ukimwona mtu mdomo wake unaongea vitu vya ajabu ajabu, moyo hauna neno, hilo ni kopo. Hey! Lakini moyo wa mtu mwenye neno hausimangi watu, hausemisemi ovyo vitu vya ajabu, Ananyoosha kwamba hapa ni hivi na hapa ni hivi. Kwa hiyo uponyaji wako mwanadamu, weka neno moyoni mwako, toa makorokoro mengine, uchungu, hasira, uzinzi, tamaa, faraka, si makwazo, toa, weka neno, weka neno uone, utashangaa nyimbo za Roho zinakuja, yaani zinakuja nyimbo mpya. Weka neno uone, tena zinakuja nyimbo nzuri, nyimbo za maana, nyimbo za rohoni zinahubiri pamoja na neno kabisa. Nawaambia nyimbo nzuri, yaani unaweza ukapewa wimbo leo alafu naambiwa mfanye mazoezi labda wa mama kesho kwa ajili ya Jumapili. Sasa neno si linakuja mwisho, wakati mmeshamaliza kuimba, utashangaa lile neno linaendana na wimbo ule. Kwa nini? Ulikuwa wimbo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lenyewe linaligeuza neno unakuwa wimbo, lenyewe linaligeuza linakuwa unabii, lenyewe linaligeuza inakuwa Sunday school, lenyewe linaligeuza inakuwa sifa, linaligeuza lenyewe anahubiri Yohana. Kanisa, unaelewa? Lenyewe linageuza wanaimba Asaph kwaya, lenyewe linageuza vijana kama wakipewa. Si wanachechemea, ila wakiwa na neno wanaimba wote. Yaani utaona utukufu hapa unakuja kabisa, lenyewe linaleta mpaka step, sio kuja kudundika tu hapa madhabahu. Lenyewe neno ni kila kitu, pasipo neno hakuna. Si mnanielewa? Yaani litakupa wimbo, litakupa na step. Kwa mtu wa muziki anapewa wimbo, anapewa na muziki wake, utaimba hiyo tam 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 tam, linakuja na vyote kabisa. Unanielewa? Yaani neno lenyewe ndio muziki. Huu muziki huu haili vyombo hivi, yaani originali yake ni neno la Mungu. Wapi? Mbinguni. Wapagani wamedandia tena, wamedandia treni ya umeme kwa mbele kule. Si unajua treni ya umeme inavyoenda? Yaani unajua, na ndio maana ukuta mambo wanaofanyiana kule kupitia mziki wa dunia, wanaangamizana wao kwa wao. Kwa nini? Mziki sio wa dunia. Mziki ni wa kumsifu Bwana. Simesema kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi na msifu. Hey. Itakiwa hao si kina Jakoba, kina nani, kina Debo, wote wawe naimba kanisani. Mwamba, mwamba, mwamba. Hapo hakuna kiduku wala dengo wala mirasta. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Hamna kwenda kule wala kule, wameoa mke mmoja, wametulia. Sio mara katoka pale kaenda pale katoka uchafu. Formula ya muziki ni kumsifu Bwana kila mwenye pumzi. Tunakuja hapa na wakuu wetu wa mikoa. Nani mwanaume kama huyu, mwanaume kama ye, huyu mwanaume kama huyu mwana. Akiingia humu ndani sio mkuu wa mkoa, akiingia humu ndani ni mshirika. Ndio neno linavyosema, yaani akiingia humu ndani yule mhudumu pale ndio bosi. Yaani akipita tu mlango, hatuna mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Kanisa, unanielewa? Ndivyo neno lilivyo. Wakati wa sadaka tena apange foleni. Hao akina nani, hao kina Naomi, kina nini, kina Elisha wametangulia hii huko nyuma. Wakitoa na nasuka maliza. Kanisa, unanielewa? Unanielewa ninavyoongea?
Oh, mimi sijui nakalia kiti. Unakalia kiti tena. Piga magoti. Tena toka machozi lia. Ah, analia na makama. Oh, wepo nashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitembelewa kama ile baada ya Jumapili mliona. Unafikia na achwa. Funguliwa. Kanisa mnanielewa? Neno la Mungu yani ndivyo lilivyotakiwa. Yaani kama mkuu wa mkoa atakuwa kama vile mhudumu hapo mlangoni ndio mkuu wa mkoa. Yaani akiingia kwanza gari asipake kama alivyokuwa anapaki yule. Si alikuwa anapaki hapa. Yule ameokoka ni mzee wa kanisa. Sasa yeye gari atakuwa paki huko. Apaki huko sijui na watu gani wanakaa huko. Kama nakuja kanisani unakuja wewe. Lakini mimi na Biblia yangu sitaki nikae karibu nifanye kama namlinda na mnanilinda kule. Hapa ni kwa Bwana. Kanisa mnanielewa? Hey, ndivyo alivyokuwa anafanya Daudi. Daudi alikuwa anakwambia anaruka pale anakwambia nini? Yaani anakuwa anaruka kama yeye anaruka kweli kweli. Pale nasema nilikuwa mbele za Bwana. Yaani mbele za Bwana mimi ni mdogo, Mungu mkubwa. Kanisa unanielewa? Nikienda ofisini vijana wangu wadogo mimi ndio bosi wao. Kanisa unanielewa? Ndivyo neno linavyotaka. Ndivyo neno linavyotaka. Limeweka utaratibu. Wanadamu wangejua hayo, wangekubali neno liwaongoze. Ah, wewe acha bwana. Neno liko vizuri. Yaani ukikubali ukasema niko tayari Bwana, nitume mimi Bwana, niko tayari. Ndio maana Yesu alikuwa ananyenyekea, alikuwa anatufundisha Baba anavyotaka. Tusimame. Nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Ima nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, sitarudi, ima tarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, jomba shangazi wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Nimeamua, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Dunia nayo ikinicheka na wanadamu wakinipinga, sitarudi, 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 sita. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Twende sita Yesu, sauti ima ndio sitarudi. Ila sitarudi. Fungua kila mshukuru Mungu. Tunakubariki Mungu kwa pendo lako. Asante kwa wema na uaminifu wako.
Kuliponya kanisa lako na kututoa katika uharibifu wa vitu ambavyo si neno. Bwana, tunakuhitaji kwa neno hili ulilotufundisha. Umesema litakurudia bure, litatimiza yale uliyolituma, nawe litafanikiwa. Asante kwa ujumbe huu, umesema na sisi tena tupate kuelewa na kushika maagizo yako kupitia jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi. Baba, tunaungama kwako, wewe ndio tusaidiaye, ndio tufunguaye, ndio mwenye ufahamu wa kujua mioyo yetu. O Bwana Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, sikiliza nikwambie, ukiona neno linakuja kwa njia ya maonyo, tulia, jitafakari mwenyewe. Je, yale maonyo linaloonya unayo katika maisha yako? Unatembea katika njia hiyo mbaya? Mhubiri anaposema tumshukuru Mungu, usiombe maombi ya kuiga sauti za wenzako. Omba maombi sawasawa na neno lilivyokufunua ulivyo, ili upate msaada, kwa sababu ukiomba maombi kana kwamba kuna mkwe wako hapo unamuonea aibu, lenyewe limesema litakuonea aibu kwenye ufalme wake. Lakini ukielewa hiki kinachoongea, ukarudia tena, ukamwambia Bwana, umeniona, usingelileta hili kama mimi nisingekuwa hivi, lakini umenileta ili uniponye na kunibadilisha. Usiombe maombi ya kukopi sauti kwa jirani yako, kwa sababu hatuingii mbinguni kwa kukopi maombi ya jirani. Tunaingia mbinguni kwa kuliamini neno na kulishika sana kama lilivyosema. Kwa hiyo Mungu amenipa ufahamu nikusimamishe, kwa sababu unaomba maombi ya kukopi, kwa sababu unaomba kwa sauti, ukifikiri unapoomba, unaposikia mwenzako unafikiri fahari. Mungu hana shida ya wewe uongee kwa sauti asikie jirani, ana shida na moyo wako ambao hauna neno, ambao unapigana nalo, na bado neno linakupa mlango wa kutubu. Wewe unaomba maombi ili jirani yako akusikie kuwa unajua kuomba. Huo unaitwa unafiki. Saa utatakiwa wewe neno ambalo hili unalisikia litakudai, nilisema siku ile na ulikuwepo, badala ya kunitaka mimi ukawa unataka usikiwe kwa watu. Ndicho kinachowaangamiza wana wa Mungu wengi, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kwamba unapoona neno linagonga, linakuja moyoni mwako, huna amani, hapo ndipo limekufikia, linasema geuka, tubu, acha njia yako na misimamo yako, ubadilike sasa. Umenielewa? Tunaenda kuomba tena sasa kwa ufahamu huo niliokupa kupitia jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu unayetuona. Mara nyingi neno lako limesema na sisi, hata usiku wa manane limetuamsha tuombe, tumeligomea. Lakini kuna mambo mengine limetupa kufanya, Baba, hatujafanya. Leo umelileta kwa mtindo huu, umesema halitakurudia bure. Umesema mwenyewe tukigoma kutubu linaondoa kinara, kikitoka kile kinara, umesema mwenyewe tunabaki kuwa makopo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuomba, maana umeleta, umeona mioyo yetu, umegundua Baba, hatuko vizuri, hatuko vizuri mioyoni, tuko vibaya, na umesema neno lako tuliweke mioyoni mwetu, tusitende dhambi. Tunawaza mabaya ni kwa sababu hatuna neno, tunatenda mabaya hatuna neno, tunaongea mabaya Na leo tuko hapa na tunasikia linavyosema, bado mioyo yetu tunaendelea kuifanya kuwa migumu. Naomba rehema Baba, naomba hapo Baba tubadilishe, ututoe hapo Baba, kwa neno hili tunakubali ungamo hili Baba, tubadilishe, tutoe hapo, tutoe hapo panapotuvuta tuwe watu tunaoipinga neno, tutoe kwa jina lako Yesu, kwa neno hili Bwana uliotufundisha, utubadilishe kupitia jina lako Yesu. Tunaomba mabadiliko. Omba, jiombee, jiombee mwenyewe, unajijua, jiombee. Acha kuona aibu kwa sababu umekaa na jirani. Huyo sio anayekupeleka mbinguni, huyo sio ndiye aliyekuokoa. Sema na neno ndio aliyekuokoa. Acha kuona aibu ukafikiri eti unapoona aibu ndivyo na lenyewe litakuonea aibu. Hapana, saa ile na lenyewe litakukataa. Kama wewe usipopenda kutengeneza, na lenyewe litakuacha hivyo hivyo. Saa unapotaka lifanye kazi halitafanya, kwa sababu wewe linakurudi, wewe linakutengeneza, lakini umekuwa na moyo mgumu. Badilika, tengeneza na neno, tengeneza kanisa. Ni muda wako sasa, ni muda huo mzuri. Badilisha mwenendo wako, achana na njia ya kiburi na uasi, achana nayo. Liamini neno, likubali moyoni mwako, lishike lisije likaondoka, asije mtu akaitoa thawabu yako. Usikubali ukakaa kwenye wokovu miaka 10, 20, lakini nafika saa ya muda wa kuondolewa, wewe utoke duniani ukalisi ufalme wa mbinguni. Neno linakuacha kwa sababu ya mwenendo wako usiofaa. Usikubali, niambie ni nini, naomba unisamehe, unitakase, unibadilishe. Unatubu hiyo njia, natubu kwako Yesu, neno langu nililosema jioni ya leo nibadilike. Mwambie Yesu Kristo, mwambie Bwana na Mwokozi wa uzima, mwambie msaada wa kweli na tumaini la kweli. Yesu, neno letu la upendo, la uzima, la ukweli lisilobadilika. Ndio anayetupenda, ndiye anayetupenda. Ndio maana atuonya, anasema maana nimpendaye humrudi. Neno linaturudi kwa sababu linatupenda, halitaki hata mmoja apotee, halitaki tuangamie neno. Sante Bwana, sante kwa neno hili, sante kwa neno hili Bwana. Neno hili linatugeuza, linatukaribia na kutuonya, linatukemea na misimamo yetu ya uharibifu, tupate kurudi kwenye njia uliotuwekea kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kila Mungu anapoleta ujumbe, usiwe mtu unayetafuta kuiga kitu cha mtu. Jitahidi kila Mungu anapoleta ujumbe, usitafute kuigiza, kutaka kuone mtu. Utapata hasara, kwa sababu kuna saa yale yote Mungu alikuwa anasema na wewe, kuna saa yatatakiwa, alafu kuonekana hauna hata kimoja. Neno linakutoa, linakwambia hapana, hukutaka, ulielekezwa lakini hukutaka, linakutoa, linakutoa. Haijalishi wewe hapa ni nani, unafanya nini, lenyewe halina sura ya mtu, halina cheo. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Liheshimu, liogope, liamini, lipende, litunze, liweke moyoni mwako, lisitoke. Umenielewa mwana wa Mungu? Tumalizie matoleo yetu. Twende kwa Yesu.
Tenzi 38. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtejo na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani, wangojeani, leo upo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikwitapo. Ewe kijana njoo na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Funika macho kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yako na kufunga ibada ili twende tukatawanyike. Mungu Baba, tunakushukuru kwa upendo wako. Ubarikiwe kwa ajili ya matendo yako makuu. Hakuna anayestahili uzima na nguvu na baraka na upendo na mamlaka na utajiri na heshima ila ni wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Peke yako wewe ndiye Mungu wa kwangu na wa watu wako wanaolitumainia neno lako ulilotuma. Asante kwa neno umelituma kwa ajili ya kutuponya na maangamizo yetu. Baba, watu wako wameleta sadaka katika chombo. Asante. Wewe ndiye mwenye kuinua mikono